Karibu kusikiliza simulizi ya Bibi Njozi, mchawi wa mioyo ya watoto. Kulikuwa na kijiji kimoja kwenye milima ya pwani ya Afrika Mashariki. Katika kijiji hiko palikuwa na mwanamke mzee maarufu kwa jina la Bibi Njozi. Alijulikana kwa maisha yake ya upweke, nywele zake zilizojisokota kama nyoka na macho yake ya kijani yasiyo ya kawaida. Wakazi walihofia kumkaribia, na nyumba yake ilizungukwa na miti ambayo ilionekana kama ikitoa moshi nyakati za usiku. Hata hivyo, Bibi Njozi alikuwa si mwanamke wa kawaida. Alikuwa ni mchawi mwenye kiu ya kupata nguvu zaidi. Usiku wa giza, wakati mwezi ulizimwa na giza lilijaa totoro, Bibi Njozi alitembelea katika kijiji akitafuta waathirika wake ambao ni watoto wa miaka 5. Mtoto mmoja alipotea kila usiku na hakuna aliyeweza kueleza ni kwa nini au ni kivipi. Ilikuwa ni janga kubwa katika kijiji, lakini Bibi Njozi alijua ya kwamba kula mioyo ya watoto wasio na hatia ilikuwa ni njia ya kuweza kuimarisha uchawi wake. Mioyo ya watoto ilidaiwa kuwa ni safi, isiyo na doa na yenye nguvu za asili ambazo ziliweza kumfanya awe na uwezo wa kuongea na roho za giza na hata kuweza kusimamisha upepo. Angeweza hata kudhibiti mvua. Bibi Njozi alikuwa mjanja. Alivizia watoto wamelala, kisha aliingia kwa njia ya kichawi bila ya kelele. Kabla ya alfajiri kufika, mtoto mwingine aliweza kupotea. Wazazi walilia wakihofia usalama wa watoto wao, lakini hakuna aliyeweza kuthubutu kwenda kwa Bibi Njozi. Waliamini ya kwamba Bibi Njozi angeweza kuwaroga na kuwaletea balaa katika familia zao. Siku moja kijana aliyeitwa Musa aliamua kuchukua hatua. Alikuwa na umri wa miaka 12, ila alikuwa na ujasiri wa simba. Mdogo wake Amina alikuwa ametoweka wiki 2 zilizopita, na Musa alikuwa na hakika kuwa Bibi Njozi alikuwa nyuma ya matukio haya. Usiku mmoja, Musa alijificha karibu na nyumba ya Bibi Njozi, akisubiri kwa subira. Aliona mzee huyu akiandaa kitu cha kutisha. Alitoa sufuria kubwa na kuanza kusaga dawa za kichawi, huku akicheka kwa sauti ya kutisha. Na ndani ya sufuria Musa aliweza kuona mioyo midogo iliyochanganywa na damu. Musa aliamua kutumia akili badala ya nguvu kumshinda Bibi Njozi. Alichukua majani ya mti mtakatifu kutoka kwa babu yake aliyejua mambo ya jadi kuhusu uchawi wa kijiji. Majani hayo yalidaiwa kumfanya mchawi yoyote aweze kupoteza nguvu zake za giza. Baada ya siku kadhaa, Musa aliingia kwa siri ndani ya nyumba ya Bibi Njozi na kuyatupia majani hayo ndani ya sufuria lile la kichawi. Mara tu baada ya kutupa majani hayo, nyumba hiyo ilianza kutetemeka na Bibi Njozi alikimbia huku akipiga kelele kwa maumivu makali mno. Alijaribu kuondoa athari za majani hayo, lakini nguvu zake zilikuwa zimeharibika. Roho alizozitegemea nazo zilimgeuka. Bibi Njozi alitoweka ndani ya giza ambalo liliambatana na upepo uliotoka ndani ya lile sufuria la mioyo ya watoto wachanga. Na Bibi Njozi alitoweka tangu siku hiyo, hakuonekana tena. Na wanakijiji waliweza kupata historia ya kijana Musa ambaye alionekana kama shujaa katika kijiji hicho. Tangu siku hiyo, stori za Bibi Njozi ziliweza kusimuliwa kizazi na kizazi, na watu walionywa kufanya uchawi ambao ungeweza kusababisha madhara katika kijiji. Na wale watoto waliopotea hawakuweza kupatikana tena, lakini wanakijiji walijiwekea desturi ya kwenda kuwaombea roho za wale watoto ziweze kupumzika kwa amani. Mwisho wa hadithi yetu ya Bibi Njozi. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii Ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification.